Kawaida leo tupo na ndugu yetu hapa mbele. Hakika kuna mambo mengi ambayo utayasikia hapa. Hakika yanashangaza kwa yale ambayo yanatokea katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana, na sisi kazi yetu ni kuchimba kiundani zaidi, kujua vile vitu ambavyo watu wengine wanakuwa hawavijui. Sasa kuna elimu ambayo tunaweza tukaipata kubwa sana na mambo mengi sana kidunia jinsi yanavyoendelea, na elimu ya kidunia lazima tuipate hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa kushare kile kitu ambacho amepitia katika maisha yake. Ni moment ambazo ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kupitia. Kaka, habari?
Salama za kwako bwana.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu. Sijui wewe.
Salama kabisa. Sasa tungependa kufahamu unaitwa nani? Mimi nakufahamu tayari mpaka tumekutembelea hapa kwako. Sasa tuambie unaitwa nani, mkazi wa wapi, mzaliwa wapi, na ilikuwaje moja kwa moja ukaanza kufunguka? Ilikuwaje mpaka ukapitia kwenye maisha kama hayo?
Sawa sawa, asante sana. Kwanza napenda kushukuru kwa Foxe TV kwa kuweza kufika hapa na kuweza kuniona mimi na kuweza kunioji. Nilikuwa natamani muda mrefu sana ili swala nilizungumze, lakini nilikuwa nashindwa kupata njia gani niweze kupita ili wapate kujua watu kiukweli zaidi mambo gani yanayoendelea katika usiku wa giza na usiku wa mwanga. Mimi kwa jina naitwa Mr. Gala, au wengine wanapenda kunitumia kwa jina la Gala Boy. Wengi wanaonifahamu. Kiukweli kwamba mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ila katika uzaliwa wangu wa Dar es Salaam nilizaliwa tu hapa, baadaye na miaka kama mitatu mamangu aliniambia akanipeleka Tanga. Tanga kule nyumbani kwa baba na mama, na babu yangu mzaa mama yupo kule na bibi yangu mzaa mama yupo kule. Kwa hiyo maisha yangu mengi sana niliyafanyia Tanga.
Okay. Haya, sasa tuanze sasa mambo yalipoanza sasa, mikasa mbalimbali ambayo ilitokea, kazi zako pia, kwa sababu tunafahamu. Sasa utuelezee kisa na mkasa. Mimi nitakuuliza maswali kadhaa ambayo ya historia yako.
Sawa, haina shida, niuliza bila wasiwasi. Maisha yangu mimi jinsi yalivyokuwa, kwanza kabisa nimesomea Tanga pale Mombo. Tulikuwa tunaishi Mombo pale Jitengeni. Baada ya kumaliza shule ya msingi, babu yangu akanihitaji, mzaa mama akaniambia mjukuu wangu anahitaji aje Mkomazi. Mkomazi ni wilaya ya Kilimanjaro, kule anaishi pale. Mimi bila kujua kwamba babu yangu nini anachonihitaji, nikawa nagoma kwenda kule. Nikawa nafanya biashara zangu za kuuza matunda pale barabarani. Kuna hoteli moja kubwa ilikuwa inaitwa Liverpool pale. Tumeuza sana matunda pale katika ile hoteli pale. Na matunda mengine tukawa tunakimbiza, tunatoa Lushoto juu usoni, tunauza pale Mombo. Lakini kadri siku zinavyokuwa zinakwenda, nikawa naona vitu tofauti vinatokea katika mwili wangu. Nikifanya biashara, biashara ishi. Kila ninachokifanya kinakwenda tofauti. Baadaye mama akaniambia hebu nikupeleke kwa mganga. Kwenda kwa mganga akaniambia huyu unaomleta kwa mganga ana mizimu ya babu yake mzaa mama. Mimi ninayotaka kumtibia siwezi kumtibia, huyu ni mkubwa sana kuliko mimi. Ukitaka mwanao afanikiwe, akae vizuri, basi aende kwa babu yake mzaa mama. Wewe ni nani yake? Mama akajibu mimi ndo mama yake. Basi mpeleke kwa babako mzazi ili mwanao akafanikiwe na hicho ambacho anachokihitaji. Kiukweli mama aliniambia bana, kutokana na ile swala lililotokea, inahitajika tu wewe uende Mkomazi kwa babu yako. Ikabidi pale sasa mimi nitoke kwa sababu napajua. Nikapanda pale Vinoa mpaka Mkomazi. Nilipofika kuna kijiji pale Mkomazi kinaitwa Public. Wenyeji wa Mkomazi nadhani wanakijua. Nilipofika pale nikakutana na babu, nikakutana na bibi yangu mzaa mama anaitwa Kalunde. Baada ya kufika pale tukasalimiana, nikamwambia babu nimekuja. Akanambia nashukuru kwa vile umekuja, haina tatizo. Tukatulia, tukala ugali wa mchana, ikafika usiku, ikabidi nikae naye chini nimueleze, babu mimi na matatizo. Naumwa, nasumbuliwa sana, kila nikifanya biashara haiendi. Matunda yanabaki, kila nikifanya biashara hii inakwenda tofauti, mara nikoswe na magari, sielewi tatizo ni nini. Akanambia hiyo sio kazi yako. Ipo kazi yako ambayo mimi nahitaji nikupatie muda mrefu sana. Ila wewe unajifanya kijana, kivaa vijinzi vyenu, visuruali vyenu, mnajifanya masharobalo, mnauza matunda pale Mombo, basi mnajikuta nyinyi watoto wa mjini. Nikamwambia sasa babu, ni kazi gani hiyo ambayo inataka nifanye mimi nisiwe mtoto wa mjini au nisiwe kijana? Akanambia ipo kazi nitakwambia uifanye. Subiri tulale, nitakuamsha usiku. Nikamwambia sawa babu, haina shida. Tukalala, usiku akaniamsha.
Baada ya kuniamsha usiku, babu alivunja kioo. Kuna kioo alikivunja. Tulikuwa wajukuu watatu. Baada ya kwenda mimi pale na kuna mjukuu wangu, mjukuu wake mwingine wa kiume na kuna mjukuu wake mwingine wa kiume, tulikuwa watatu. Baada ya kuvunja kile kioo akakitia kwenye mkoba wake. Baada ya kukitia kwenye mkoba wake akasema, akamuinua mjukuu wa kwanza, kanichukulie kile kioo. Akaenda mjukuu wa kwanza akachukua kile kioo, akaja na vipande vipande vya kioo, akamwambia hicho sio kioo changu. Akarudisha. Akaenda mjukuu wa pili, kanichukulie kile kioo nilichovunja. Akaenda akarudi na vipande vipande vile vya kioo, akarudisha. Akaniambia mimi naenda kachukue kile kioo. Kwenda pale mimi nikarudi na kioo kizima. Kile ambacho alichokivunja mimi nikarudi nacho kizima. Akanambia wewe ndio nilikuwa nakuhitaji mimi kwa kazi zangu. Kama umerudisha kioo kizima, basi hata uganga wangu unaweza ukaumiliki na ukauendesha. Nikamwambia uganga? Akanambia huu mkoba unakuhitaji wewe.
Ina maana wakati anakivunja kile kioo na nyinyi mlikuwa mnashuhudia.
Kioo kinavunjwa, nashuhudia na macho yangu hivi nayatoa, naangalia kioo anakivunja, akakichukua akaenda kuweka kwenye mkoba wake wa uganga. Baada ya pale ndo tukaanza kutumwa mmoja baada ya mwingine. Mimi ndo nikarudi nacho kizima. Kumbe ule mkoba sasa ulikuwa unanihitaji mimi. Mimi babu kusema kweli nilimkatalia. Na asubuhi kulipokucha nikapanda gari nikarudi nyumbani kwa mama. Nipo njiani ile gari ikapata ajali. Hapo tupo Mazinde. Nadhani wenyeji wa Tanga njia ile wanakujua Mazinde. Tukapata ajali. Baada ya kupata ajali pale Mazinde, gari ikagoma kabisa kwenda. Bahati nzuri au mbaya, anatokea mdogo wangu mwingine. Yeye anatoka Mombo na pikipiki anaenda Mkomazi. Akaniuliza kaka vipi? Nikamwambia hii gari imepata ajali, inabidi niende nyumbani kwa mama. Akaniambia sasa nini, hebu turudi kwanza Mkomazi mara moja. Tukisharudi afu jioni tutarudi yote. Nikamwambia mimi nimetoka huko. Akaniambia turudi sasa, usafiri si huu. Nikapanda pikipiki nikarudi tena Mkomazi. Nilivyorudi tena Mkomazi, tunafika pale jioni tunapanga safari, ile pikipiki nayo ikaharibika. Haiwaki, haifanyi kitu cha aina yoyote. Ikabidi tena nirudi kwa babu tena nifanyeje? Nilale. Nilivyolala kwa babu akaniambia hiyo safari yako unahitaji wewe kwenda, hautofanikiwa kwenda na hautofika. Ile gari ile imepata ajali, lakini ile gari sio kupata ajali kwa vipi, nimesababishia mimi.
Umewasababishia watu ajali.
Na wewe umewasababishia watu ajali kwa sababu wewe ndo mlengo wangu mimi. Nikamwambia sawa babu, kwa unachohitaji kikubwa kitu gani? Ilibidi sasa niwe mpole, naona maisha ya watu yanakwenda kupotea kwa ajili yangu mimi. Nikamwambia sawa, unachohitaji babu ni nini? Akaniambia mimi umri ushafika mwisho, kwa sababu alikuwa na miaka 93. Umri ushafika mwisho. Na hata unavyoambiwa uganga au uchawi unaendana na damu. Damu yako ikiwa changa ndo uganga unaofanya vizuri. Damu yako ikiwa changa ndo uchawi unaofanya vizuri. Kwa babu yangu alikuwa anatafuta mtu ambaye damu yake ni changa anayoendana naye ili uganga wake uende vizuri. Nikamwambia basi hebu kwanza tuangalie nini ambacho unachotaka kukifanya. Basi babu akaniambia usiku nitakuamsha, kalale. Na nikalala. Usiku akaniamsha. Baada ya kuniamsha akaanza kunifundisha baadhi ya vitu. Hiki kinafanywa hivi, hiki kinafanywa hivi, hiki kinafanywa hivi, kinafanywa hivi. Ukitaka mchawi anasi afanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikikutafsiria hapo utakimbia, hata maiki yako utaitoa. Kwa sababu vitu ni vikubwa, ndio maana naambia kuna vitu vingine vya giza, kuna vitu vingine vya mwanga.
Okay, umeamua kufunguka. Hebu utuwekee vidogo tu, kidogo tu, yani ututafsirie kidogo, utufungukie kidogo, utupe njia, utupe mwanga.
Mwanga unaotaka wewe naweza nikakupa, lakini usiwe muoga. Kwa sababu gani nakwambia usiwe muoga? Zilu ni siku agiza. Na unavyoambiwa fundi anaojenga gari lazima ajue kwanza kuibomoa gari, alafu ndo aijenge. Hata unavyoambiwa mganga, mganga yoyote lazima hawe mchawi. Na unavyokuwa mchawi, unavyokuwa baadaye ndo unakuja kuwa mganga, kwa sababu ule uchawi hauhitaji, unaamua kuwatibia watu. Babu yangu mimi kiufupi alikuwa ni mganga mkubwa sana, na kwa upande wa uchawi alikuwa mtu mkubwa sana. Uchawi wake ulikuwa unatisha. Kwa babu akanitoa pale usiku, akanitia kwenye ungo. Nikaondoka naye pale Mkomazi, tukaenda mpaka Soni. Kuna kijiji huko, Lushoto kuna kijiji kimoja kinaitwa Soni.
Yaani mkapaa kwenye ungo.
Tukapaa kwenye ungo usiku, tukafika mpaka huko. Kule kulikuwepo na mwenzie ambaye ni mtu mzima mwenzie, ila yule kule ni mwanamke. Tulivyofika pale akamwambia, bwana, nimekuja na yule mjukuu wangu. Umekuja na mjukuu wako? Akamwambia ndiyo. Mimi kipindi hicho jina langu sio Gala, nilikuwa naitwa Ramadhani.
Ili jina la gala nimelipatia pale Soni Lushoto. Kama umekuja na huyu kijana na yule ambaye tulikuwa tunamhitaji, huyu ndo litakuwa gala letu la silaha la hifadhi zote. Unaelewa maana ya gala? Yaani gala ni kitu ambacho cha kuhifadhi vitu vingi vinakaa mule. Ndio ile jina nimelipata kwa babu. Nilivyofika pale na yule babu na yule bibi alivyoniona, naye akaponda kioo. Alivyoponda kioo akaniambia akachukue, nikachukua kikarudi nacho kizima. Wakanikalisha chini. Baada ya kunikalisha chini, sikufichi, nikwambie ukweli, mimi hivi viungo vyangu vilikuwa vinatoka kimoja kimoja. Mkono ukatolewa kwa huku, mkono ukatolewa kwa huku, mguu ukatolewa kwa huku, nikabaki kiwiliwili tu nimekaa hivi. Sasa mbona unaogopa?
Nishai kusikia hicho kitu, sio mara ya kwanza, kwamba mtu anatolewa kiungo hiki, kila kitu, hata kiwiliwili kinatoka.
Ndio sasa naona nasimulia alafu sasa unaogopa. Ndio maana nikakwambia hii story ni kubwa, nikikusimulia utaogopa, huo usiku ni wa giza au labda nikatishe.
Twende twende twende. Twende gara.
Basi baada ya kunifanyia lile swala, mimi nikawa nimekaa na kiwiliwili changu, nimetulia. Lakini kuna dawa fulani walinipa, ile dawa ya kuondoa woga, kile kitu ambacho nataka nifanyiwe. Nikawa sasa na mimi kama nina ujasiri, yani kitu ambacho nipo au sipo, nipo katikati. Baada ya pale akavipeleka sehemu kwenye pipa, vikapikwa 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 vikarudishwa. Nikachukuliwa na mwili wangu vikaingizwa kwenye pipa. Nikapikwa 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 nikarudishwa. Baada ya kurudishwa pale vikarudishwa viungo vyangu. Sasa kumbe wakati ule ambao ninaopi,
Yaani vile viwiliwili ambavyo vimetoka vipande, mwili umegawa, ina maana wakaweka kwenye jungu kupika.
yes, waliviweka vile vya kwanza kwenye pipa. Kwa sababu gani? Wamevitanguliza vile, vinaanza vile kwanza kupikwa. Vikishatoka nachukuliwa mimi naingizwa mle napikwa. Yaani upikwaji wangu mimi sasa ule uganga ndo namezeshwa moja kwa moja kupitia ule upishi unaopikwa pale. Huo ni usiku unafanyika hilo swala. Kwa muda wa siku hiyo, siku moja. Hilo swala linafanyika kwa muda wa siku moja. Baada ya pale mimi nikapikwa, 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 nikakaa sawa, nikatolewa. Baada ya kutolewa wakafanya mambo ya matambiko yao sasa. Baada ya kumaliza kupikwa sasa, kabla matambiko hayajaanza, tulikuwa tupo watu watatu. Mimi, babu na yule bibi wa Soni pale Lushoto. Kilichofanyika pale baada ya kutoka mimi pale kwenye lile jungu, nikakuta watu zaidi ya watatu wamekaa na makaniki yao na manguo meusi, kila mtu kala ushanga huko na mailizi, wanasema gala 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 gala, tumepata gala gala, yaani wamepata kitu cha kuhifadhi vitu vyao. Mimi nikaona eneo haina shida. Nilivyorudishwa pale nikawekwa sawa, nikatengenezwa nikatengenezwa nikatengenezwa. Baada ya hapo babu akaniambia haina shida. Nikapewa mkoba fulani kama kikapu hivi. Nikaambiwa huu ndo mzigo wako. Ila kilikuwa kipo empty, hakina kitu cha aina yoyote. Nikachukua kile kikapu, tukapanda ile nani ule ungo na babu, tukarudi mpaka nyumbani Mkomazi. Tulivyofika Mkomazi, akanambia lala, kesho tutamalizia kazi. Na kweli siku ya pili yake nimeamka mimi nikaendelea na mambo yangu, huko nafikiria hivi lile swala ni la kweli au nilikuwa naota? Nikaja nikaona hili swala inawezekana ni la kweli, kwa sababu sio swala la kuota. Babu sikaniamsha, nimeondoka naye, ila sile swala la kutolewa tolewa viungo. Nikasema Mungu yupo, haina shida. Sasa baadaye kaingia mingia giza, tukala chakula cha usiku, tukalala. Kulala akaniamsha tena saa 8. Mida yao inaanzia saa 7:30, saa 8, saa 9:30 mwisho. Hawaendelei. Mida ile akaniamsha, akaniambia amka mjukuu wangu, njoo na kile kikapu chako. Nikaamka nikaenda na kile kikapu changu. Akanambia sasa kile kikapu ulichopewa ni kikapu kitupu. Lakini kile kikapu kitupu ila mizigo yake ipo huku. Ndo akachukua vikorokoro vyake vile, manyanga, tunguli, sembe, dawa zote akatia kwenye kile kikapu. Akanambia babu, mimi nakuaga, naomba tunza, zingatia hicho nilichokuachia. Ukiona kuna tatizo lolote, panda gari nenda Soni Lushoto kwa yule bibi. Nikamwambia sawa, haina shida babu, nimekuelewa. Naamka asubuhi pale nyumbani kuna msiba, babu yangu tayari alikuwa ashafariki. Kiukweli iliniuma sana.
Nikasema laiti kama babu angekuwa yupo hai ningemwambia babu nishikie kwanza mkoba niende Mombo, ningemkimbia, lakini bahati mbaya tena alishafariki. Na hakuna mtu yeyote anayejua kama mimi nilipewa ule mkoba. Tukafanya mambo ya mazishi pale, baada ya hapo tukamaliza. Baada ya kumaliza mimi nikakaa, baada ya kumaliza kama 40 nikasema jamani, sasa hapa mimi naondoka, naenda zangu Mombo. Nilipotoka pale ikabidi niondoke na mzigo wangu. Sina mtu wa kumwachia. Kaondoka nao kufika Mombo. Kana na baribari zangu za matunda, kufanya kila tunda nilofanya limeuza, kila nilofanya hili. Usiku babu akaniamsha kama baada ya miezi mitatu, akaniambia hicho unachokifanya sio chako. Chako kile. Nikasema sawa. Sasa siku hiyo jirani kulikuwa na mgonjwa. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa sana muda kama miaka 3 hivi. Katika kuma sasa mimi nikasema wacha, ngoja nikamtembelee yule mama. Uzuri wenyewe kwamba yule mama ni rafiki na mama yangu. Nikamwambia mama, yule mama yupo, alikuwa anaitwa ni Mhina. Kisha watu wa Tanga ni Mhina, nadhani wanafahamu. Yaani mamake na ni Mhina. Kwa nikaenda pale kwa ni Mhina, nikamsalimia. Baada ya kumsalimia nikamwambia mama, tatizo nini? Mama, mimi kama unavyosema na unavyosikia naumwa, umwa kwa watatu, sina nguvu aina yoyote. Yaani anaongea lakini huku hakuna nguvu. Nikamwambia basi sawa mama. Utaenda utafanikiwa na Mungu atakubariki utapona. Nikamshika kichwa chake kile. Kuna matabano fulani ambayo babu tulikuwa tunaomba. Nikupe matabano kidogo yasikie.
Hebu tuzungumze, kwa sababu wewe ulijuaje ndio mtu wa kwanza kumtibia? Ulijuaje kwamba labda nitazungumza hiki atapona au nitafanya hivi atapona?
Kile kitu nilionyeshwa. Ndio maana babu aliniambia hicho unachokifanya sio kitu chako. Kitu chako wewe, kazi yako ni uganga tuliokupa. Nililala usingizi nikaoteshwa hilo swala, babu ananiambia. Na vile vile akanionyesha yule ni Mhina mgonjwa. Na ndio maana asubuhi nilivyoamka nikasema ngoja niende kwa ni Mhina. Kuna nini? Kwa baada ya hapo nikamshika kichwa, nikaongea maneno ya Kizigua, inaitwa kavulavula stinda maskati tangamsi mgona na chombo huko ndo kwa yugwa mdonye pungo hemba na hemba na mlungu botakafa mawe kawya nikisanda mwana mlungu makongaja kamgwaja mgosi na mvyele mwandamile mwandamile mgosi na mvyele. Baada ya pale kuna vitu vingine nikawa nimeongezea ongezea kidogo, nikaenda kwenye ule mkoba, kuna mavumbi fulani nikachukua nikampaka yule mama usoni, nikamwambia basi Mungu atakujalia mamangu utapona. Nikaondoka zangu nikawaaga, nikamwambia jamani naenda zangu Dar es Salaam mama. Kanambia basi usiondoke, mbona haraka haraka hivyo? Nikamwambia hapa niliongea na baba tukia jana, akasema atanitumia nauli. Kama atanitumia hii nauli basi nitaondoka hata mchana, kwa sababu hapa magari mengi. Akinitumia mchana nitaondoka hata na magari ya mapeasi na nani yanayotoka Lushoto huko. Akaniambia sawa, ikabidi nikae. Kusema kweli ile siku nikawa sijaondoka. Ikabidi baba ametuma hela siku ya pili mida kama saa 4. Ile hela kabla haijaingia mimi nafuatwa pale nyumbani na watu kiki mpaka na mjumbe. Mimi nikasema hapa kuna nini? Nikaja wakanianza sasa hizi safi. Wewe ndo bwana Ramadhani? Nikamwambia eh. Twende huko. Nikaenda tata mpaka naona tunaongezea kwa Mhina. Nikafika mpaka kwa Mhina. Jamani sasa hizi safi, nipo nje ya ndani siyajui. Nikasema yule mama amekufa nini? Inawezekana yule mama ambaye leo mpaka paka yule mama amekufa. Ikabidi nitulie, jamani hapa kuna nini? Akatoka mwanae. Kumbe kuna mwanae alikuwa anakuja kwa ajili ya kuja kumchukua mama yake akamtibie. Alikuwa anataka ampeleke Malawi kwa sababu yule mama wanaye wana uwezo. Akaja pale, kufika pale kumbe yule mama asubuhi ameamka mzima na akawa anachota maji, ndo akahadisiwa historia yangu mimi kwamba alikuja Lama hapa kuja kumtibia au kuja tu kumshika hivi hivi na hivi. Lakini yule kijana alikuwa anauza matunda tu hapo River. Ana uganga, ana chochote. Hebu tuneni kwanza tukamchukua, alifanya fanyeje? Kufika pale mimi ndo nikaambiwa bwana huyu ni mtoto yule mama. Anashangaa mamake umemfanyaje mpaka kapona? Nikamwambia amepona. Akasema yeye amepona. Nikamwambia tena amepona? Akasema yeye amepona. Nikasema da. Ase Mungu ashukuriwe sana. Kama amepona basi jambo la kumshukuru Mungu mimi niacheni naondoka zangu Dar es Salaam. Akanambia hapana. Nenda kwanza kamuone mgonjwa wako. Ikabidi niende mpaka ndani, mama alikuwepo ndani. Nikaongea naye ni Mhina pale, mama umeamkaje? Mama nimeamka vizuri na mama hiyo naona hivi maji napeleka mwenyewe ndoo ndo ndogo anabeba. Nashukuru mwanangu, Mungu akujalie. Nikamwambia basi sawa, lakini mimi kuja kukwaga naondoka zangu Dar es Salaam, maana hata mama nilishamwaga. Yule binti yake akasema hapana, usiondoke. Kama unataka kwenda Dar es Salaam, Nisubiri tutaondoka wote. Kumbe yule binti alikuwa na gari yake ya private. Nikasema sawa, haina shida. Na kama vivyo unahitaji kwenda Dar es Salaam, utaenda kukaa kwangu. Kwani kwa Dar es Salaam kuna nani? Kama Dar es Salaam kuna baba yangu. Baba yangu ambaye anafanya kazi magari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo. Akaniambia, kwa hiyo yule kule kaoa. Nikamwambia hapana. Mama yangu yupo huku, yeye kule yupo kikazi tu. Isitoshe wanalala kambini pale pale kwenye kampuni hizi, kampuni za TRH hizi. Nikasema basi sawa, haina shida. Ngoja nisubiri. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukaanza safari. Tukaondoka zetu pale, tukafika Dar es Salaam mapema. Yule mama alikuwa anaishi Toangoma. Unafika mpaka Mbagala, Mbagala unaenda Kongowe, Kongowe ndani kutoa ngoma. Bahati nzuri sehemu yake tulikuwa tumeipata ilikuwa ina makelele makelele mengi. Nilipofika pale akaniambia, sasa mdogo wangu Lama, huku umekuja unategemea ufanye biashara gani? Na kwa vile ulivyonifanyia mimi kwa mama yangu, nahitaji nikuzawadie biashara nzuri ya kuifanya. Nikamwambia mama yangu, itafuta biashara yoyote ya kuifanya mimi ambayo naweza nikaifanya nikapata pesa. Sikufichi, yule mama alinifungulia biashara hii ya kuminyaminya koni shuleni. Akanigea mashine hizi mbili, huku unaminya na huku unaminya. Kwa siku nilikuwa naingiza pesa zaidi ya 200,000 kwa sababu shule ilikuwa na watoto wengi sana. Nilifanya kazi wiki ya kwanza, wiki ya pili mashine ikaharibika. Kuharibika mashine inaenda kwa fundi, mashine nzima haijatengenezwa hata nini. Mashine ni nzima, ila ikirudishwa pale ofisini kwangu mashine inaharibika. Nikasema, yule mama akasema hapana, usijali, kaenda kuchukua mashine nyingine. Zile mashine zinauzwa 2,500,000. Kuchukua mashine nimefanya nayo kazi wiki ikaharibika, lakini ile mashine ukitoa pale ukipeka kwenye kituo kingine inafanya kazi. Akanambia, Lama una nini? Nikamwambia sijui. Hebu kwanza subiri, tutaangalia tujue tufanyeje. Sawa. Kalala usiku. Jamaa kaja, babu yangu. Kanambia hilo unalolifanya sio lako. Lako wewe hili. Hebu simamia hapa afu utaona mafanikio yako. Nikamwambia nasimamia hapa naanzaje? Amka asubuhi kesho. Toka hapo. Nenda kazini kwa baba yako, kamtembelee. Ukishafika pale utakalolikuta lifanye, usiogope. Alafu huyu ambaye utakayomfanyia ndio kitakuwa chanzo cha wewe. Basi haina shida. Kupita usingizi kwa sababu ilikuwa ni ndoto. Nikamka asubuhi ndoto nikaikumbuka. Nikasema nende kazini kwa baba. Nitakachokikuta nikifanye. Kuna nini? Haina shida. Haijapita dakika 15 baba ananipigia simu. Vipi Lama? Nikamwambia safi baba. Upo wapi? Nikamwambia nipo kwa mtoto wa Mhina huku Toangoma. Akaniambia basi haina shida njoo. Nikatoka zangu pale mimi nikamwambia dada, baba kaniita mara moja. Akaniambia sawa haina shida. Sasa unajua hata ukitembea tembea kama vitu kama huwezi kutembea hivi hivi. Nikachukua baadhi ya vitu nikawa nimeondoka zangu. Nikafika mpaka pale kazini.
Vitu ni ina maana dawa zako nini?
Baadhi ya dawa ndogo ndogo zile unabeba kwa sababu jana si nilioteshwa nikifika kule kuna kitu nitakifanya. Kwa mimi mwenyewe ikabidi nijiongeze, nichukue baadhi ya dawa. Nikatoka, nikafika mpaka kazini kwa baba, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikaja tukaongea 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 tukaongea. Baada ya kumaliza mara tunasikia kelele huko juu. Kelele za mtoto wa kike analia. Baba, kwani huko kuna nini? Akaniambia huko juu ofisini kuna mfanyakazi hapa wa kike amepandisha kichaa. Hii napata siku ya tatu hivi tunachanga changa nauli tumpeleke kwao. Nikamwambia hapana kichaa, hebu nikamuone. Ah, wewe mwanangu ukimuona wewe akili zako zenyewe mbovu unaweza ukaja. Akaongea mambo mengi, nikamwambia hapana baba. Bosi ushamuona? Na wewe si mkuu wa kazi hapa. Basi twende. Akaniambia twende. Tukaenda mpaka kule. Tukafika mpaka pale, kamwangalia yule kichaa. Nikatoka nikakaa sehemu nikafanya kama nimeinama. Sasa mimi nina kawaida moja, kama nikishakaa sehemu kama kuna kitu kimekuja nikifumba macho hivi, basi yule mtu ambaye alikuwa anaumwa au anatakiwa atibiwe, mimi ile tiba zake zote zinakuja kichwani muda ule ule. Mimi nikaoneshwa nitoke nje, nizunguke fensi, kuna majani yapo kule, nikayachume. Nikishayachuma nichanganye na dawa zangu. Dawa zangu nimkorogee anywe, yale majani ni yaponde ponde nimpakaze kichwani na mwili wake mzima. Nikafanya vile kama jinsi nilivyoelekezwa. Nikamwambia jamani, kuna kitu nakifanya dakika hii moja.
Kama huyu hajapona basi mpelekeni huko kwao, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Kigoma yule dada. Kama akipona basi mwacheni aendelee na kazi, kwa sababu mtakuwa yuko vizuri. Baba akasema wewe Lama, ushaanza mambo yako ya babu yako hapa. Au babu yako alikotoka amekupa uchawi, maana babu yako amefariki hajulikani mkoba kapewa nani. Nikamwambia hapana mzee, mbona hivyo, hebu subiri kidogo babangu. Sababu babangu ni mkali kweli kweli yani. Ikabidi nitoke pale nikaenda nyuma nikachuma yale majani, nikaja pale sasa kutokana na kitu cha kuponda ponda hamna, ikabidi niyatafune. Nikaanza kuyatafuna, nimeyatafuna, nikayatema, nilivyoyatema, nikaanza kumpaka, nikampaka, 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 nikachukua ile dawa nikamwambia jamani siwezi kupata kahawa au chai. Wakasema hapo nje kuna mtu anauza kahawa tangawizi, nikamwambia leteni tangawizi, msitie sukari. Wakaleta tangawizi nikaja nikamnywesha. Nilivyomnywesha nikamwambia mwacheni kama dakika 10, wakamwacha kama dakika 10, nikaenda nikamshika kichwa, nikazungumza baadhi ya maneno. Baada ya kukaa pale akalala. Alilala usingizi mkubwa sana na jasho kubwa likamtoka. Alivyotoka pale, alivyoamka akaingia na kutapika, katapika, katapika vitu nyama nyama mbichi nyeusi. Baada ya kutapika akaenda chooni akaalisha choo kinanuka vibaya mno. Mpaka watu wenyewe wanaona hii staajabu tena hii hatari. Wenyewe wanasema hatari. Kama basi haina shida. Baada ya pale yule mama akatoka akaogeshwa, akaogeshwa kwa sababu akina mama wenzio wapo wengi pale. Akaogeshwa, akaogeshwa, akakaa vizuri, akaletwa pale. Yeye mwenyewe alitamka jamani njaa inaniuma. Na wakati kula alikuwa anataki. Aliposema njaa inaniuma, watu wakaamini sasa wakaniangalia mimi. Baba akasema wewe umepewa uchawi na babu yako. Pale pale nasikia sauti babu ananiambia wakikuuliza jina sema Gala. Basi bwana. Watu wakaanza kunizunguka, watu wakaanza kunizunguka kuniambia bwana we mganga tupe namba yako unaitwa nani? Mdau baba sasa alichomoka kidogo. Laiti ningeulizwa jina mbele ya baba angesema wanaitwa nani? Lama. Kwa papa nikasema naitwa Gala. Ah, unaitwa Gala? Nikamwambia yeye naitwa Gala. Watu wakaanza kuchukua namba ya simu. Sasa mimi simu bahati nzuri kwamba sina, nilikuwa natumia simu ya yule ni Mhina, mtoto ni Mhina, nikawa naagia namba zao kwa sababu nilikuwa nazo kichwani, nikampa namba za yule dada. Baada ya hapo yule dada akakaa sawa kidogo, alivyokaa sawa akaenda nyumbani kwao, akaulizwa wewe mbona tulisikia ulikuwa kichaa? Swali na Kigoma, alienda nyumbani kwake. Mbona tulisikia ulikuwa kichaa? Akaambia kuna mkaka alikuja, kijana mdogo tu amenitibia. Anaitwa nani? Anaitwa Gala. Kweli? Kama tutampataje huyo? Basi akatoa namba za simu. Kutoa namba za simu, wakaja na ndugu zake asubuhi. Walipokuja na ndugu zake wakaja wakanishukuru pale, waliponishukuru. Kusema kweli pesa yangu ya kwanza kabisa kuipata nilipata 150,000 ya kuanza matibabu. Ile 150,000 baada ya kuipata nikamwambia yule mtoto animhina, nikamwambia dada, naomba kitu kimoja. Nimepata 150,000 leo. Lakini kazi niliyoifanya, ile kazi ambayo niliyomfanyia mama yako, na kuna watu wengi sana nimewapa namba za simu na imani watakusumbua. Cha kufanya nakupa hela kanunulie simu. Yule mama alichokifanya akasema sio hela, akachukua simu kanigea simu ya kwake yeye, akanisajilia line akanipa. Kwa zile namba zilizokuwa zinampigia yeye nikawa nazichukua naambia pigeni humu. Sikufichi, ndani ya wiki moja ni pale nyumbani kwangu ilikuwa kama kijiji. Wanakuja watu sasa kina mama. Wanakuja kina mama. Baada ya hapo nikaona hapa huyu namsumbua, nikapanga chumba. Kile chumba nilichokipanga kwa nyuma hivi kulikuwa na makaburi. Baada ya kuwa na makaburi sasa, hapo sasa mambo ya Dar es Salaam ukishafika unaingiwa na mambo ya ushenzi na tamaa. Kwanza jambo la kwanza mimi ule uganga nilikuwa siutaki. Babu kafanya kunilazimisha. Pili, wateja wangu wengi sana wakawa wanawake. Alafu unajua Dar es Salaam wanawake wazuri. Mimi nikawa najiuliza hawa nitawa approach vipi ili na mimi angalau niwe naye mtu mmoja. Na babu alishaniambiaga ukitembea na mteja wako tu uganga umekufa. Nikasema hili sio kweli bana. Kama hili swala lipo hivi, mimi nikitembea na mteja uganga unakufa, wacha ufe kwanza, uganga wenyewe mimi siutaki. Kumbe ninachofanya vile, ile mambo yale yana mizimu, mizimu inanisikia, na yule bibi wa Lushoto kule Soni anasikia, sijui ana vitu vyao anatega, sielewi kusema kweli. Pale wakawa wanakuja sasa mizigo, ile mama akawa ananiletea wateja. Wateja wengi walikuwa wanawake, watoto wa Kinondoni, watoto wa Mwananyamala, watoto wa Magomeni. Unajua tena watoto walikuwa nao kidogo mambo mashallah, wamejaliwa vitu vyao.
Kipindi hicho ni wewe ni kijana na uganga.